Kesha la asubuhi, Septemba 27 mwaka 2024. Mada ya leo inasema mahali pa kimbilio. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema yako ya pekee maishani mwetu. Hakika tumeona kwako ndiyo mahali pa kukimbilia. Wewe pekee ndiye utakayetupokea na wewe pekee ndiye waweza kusikia haja zetu. Kwa kutambua hilo, watoto wako tumekuja miguuni pako. Tunayo mengi ya kuleta, tunayo mahitaji mbalimbali maishani mwetu, lakini itoshe kusema asante, kwa sababu hata hayo wewe umeyajua na kwa mapenzi yako utayatenda. Tunapoenda kujifunza somo hili, enda nasi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Kumbuka somo linasema mahali pa kimbilio. Waebrania sura ya 13 aya ya 2 inasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Utu wema wetu unapaswa kuvuka mipaka ya ubinafsi na wigo wa kuta za familia. Kuna fursa za thamani kwa wale ambao watafanya nyumba zao kuwa baraka kwa wengine. Tuko katika ulimwengu wa dhambi na majaribu. Tunazungukwa kote na roho zinazoangamia nje ya Yesu, na Mungu anataka tufanye kazi kwa ajili yao katika kila njia iwezekanayo. Kama unayo nyumba nzuri, waalike humo vijana wasio na makazi, wale wanaohitaji msaada, wanaotamani kuhurumiwa na kusikia maneno ya fadhili kwa ajili ya heshima na adabu. Nyumba zetu zinapaswa kuwa mahali pa kimbilio kwa vijana waliojaribiwa. Wapo wengi wanaosimama katika njia panda pasipo na cha kufanya. Kila mvuto, kila ushawishi unaweka chaguo linalounda hatima yao hapa na baadaye. Uovu unawaalika kwake. Makimbilio yake yamefanywa kuwa mazuri na ya kuvutia. Yana nafasi kwa kila anayekimbilia hapo. Vijana ambao hawana makazi wanatuzunguka kote, na wengi nyumba zao hazina uwezo wa kuwasaidia na kuwainua. Na hivyo basi vijana huelekea uovu. Vijana hawa wanahitaji mkono ulionyooshwa kwao katika huruma. Ikiwa tunataka, tuwaalike majumbani mwetu na kuwazingira kwa mvuto wa kuchangamsha na wa msaada. Kuna wengi ambao wanaweza kugeuza hatua zao kwa furaha kuiendea njia ya mbinguni. Msimu wa maombi hufanya mguso wake kwa wale wanaopokea maburudisho, na hata mjadala kidogo unaweza kumaanisha kuokoa roho kutoka mautini. Hebu wageni waone kwamba tunajitahidi kukubaliana na mapenzi ya Kristo. Angahewa la nyumba ya Kikristo ya kweli ni ile ya amani na utulivu. Mfano wa namna hiyo hautakuwa bila athari. Unapofungua mlango wako kwa wahitaji na wanaoteseka wa Bwana Yesu Kristo, unawakaribisha malaika wasioonekana. Unaalika mshikamano wa viumbe wa mbinguni. Wanaleta hali takatifu ya furaha na amani. Wanakuja wakiimba sifa midomoni mwao, na shauku ya kutoa majibu inasikika mbinguni. Kila tendo la rehema hufanya muziki usikike huko. Hii ni Septemba 27, mahali pa kimbilio. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.